Mpe yule pale.
Kwa wewe unavyomfahamu Kayumba ni mtu aina gani na safari yake ya muziki kwa ulivyoweza kushuhudia na leo anatoa album, unaizungumziaje pia?
Mpe papi. Kwanza kijana mwenzangu lakini yuko talented sana na mi pia napenda muziki wake, kwa hivyo nimefurahi leo nimekuja kwenye issue yake. So natarajia nikiingia humu ndani nitasikiza ngoma kali.
Okay, sawa.
Yes.
Sawa. Wewe ni msanii ambaye umetoa album and of course album yako kwa sasa hivi inafanya vizuri sana. Wakati Kayumba anataka kutoa album alikufuata kuomba ushauri na kuna ushauri ambao ulimpa kuhusu album, jinsi ya kudistribute, jinsi ya kuipromote album kwa sababu tayari una experience na album yako inafanya vizuri sana.
Ah, hapana. Na alinipigia tu simu akaniambia nataka usikilize na nini, nikamwambia poa. Lakini bahati mbaya sio mimi nimekabidhi busy tumekosana nini, lakini kwa mara ya kwanza nitaisikiliza hapo hapo, lakini na imani Kayumba ni msanii mzuri, mwanamuziki mzuri, atatengeneza ngoma na mifano kaiona tulichokifanya watu ambao tumetangulia kutoa album, kwa hiyo hata yeye lazima aogope atengeneze kitu kizuri.
Okay? Sawa.
Yes.
Kwenye albamu yako bado madeni yamekuwa marefu sana ya videos, pengine kiu za mashabiki nafikiri unavifahamu.
Yeah. Yeah, najua.
Umejipanga vipi kutatua hizi, kwa sababu watu wengi wanatoa album na video zinakuwa zipo karibu karibu, lakini Marioo bado kuna video nyingi watu wanakudai mtaani.
Kweli. Mimi binafsi video inaniumiza sana kichwa kwa sababu kwenye vitu ambavyo mimi naifanya kwa 80% labda audio huwa nafanya vizuri na nini, lakini video kwa sababu watu wananishoot na nini, mara nyingi na kwa sipati kitu ambacho nakitaka. Basi unakuta hata kwenye hii album nimetulia kidogo. Tofauti na kwamba mimi mara nyingi napendaga kutoa audio, naamini sana kwenye audio, lakini pia hilo ni swala ambalo limenifanya mimi nisikilizie, kwa sababu nataka kuhakikisha kwamba nikiwaletea video nawaletea video yenye ubora na video ambayo inaweza ikasababisha mimi watu wakaniangalia sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo soon nitawaletea video, lakini pia niwashukuru tu kama mapokezi ya albamu yangu yamekuwa makubwa sana, na kwa sababu nawashukuru basi sasa hivi nitakuwa nikiwaletea kila video kutoka kwenye album nawaletea na mdogo wake. Yaani kila ngoma kutoka kwenye album nikitoa video natoa na ngoma nyingine kama zawadi, kama kuwashukuru mashabiki kwa mapokezi ya album The Kid You Know.
Okay, sawa.
Okay, sawa. Feedback ilikuwaje? Album imeshatoka na najua hii production ilikuwa ni ndefu kidogo kuanzia mkwanja na nini.
Yeah. Yeah.
Hem, tupe feedback kidogo, labda pengine mkwanja ambao pia tumeinvest kwenye production umerudi.
Yeah, of course yes, kwa sababu ni album yenye mafanikio makubwa sana. Kila siku numbers zinazidi kupanda na ukiona numbers ujue ndio hela ziko hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, support ambayo nimepata kutoka kwa mashabiki na nyinyi wadau wote imelipa, na that's why nimekuwa na nguvu ya kuweza kufanya vitu tofauti tofauti. Unajua nimetoka kutoa album juzi tu, lakini bado kuna mianya ya kutoa ngoma nyingine. Hii tunazisikia kama si unakuja ya Tommy Flavour, sijui Vavayo ya Whozu, ni ngoma ambazo unaona kabisa nimeshiriki vyema na nikiwa na bado na energy. Kwa hiyo hiyo yote nimefanya kwa sababu ya the way ambavyo watu wamepokea kitu changu. Kwa hiyo ile furaha imenifanya mimi niweze kutengeneza miziki mingine tofauti tofauti, na bado miziki itatoka mingi sana kwenye huu mwaka.
Sawa Marioo, kuna mtu anaweza akazungumzia muonekano wako, labda akaamua kukuita tu Sake wa Bad Nation.
Yes.
Vipi unaichukuliaje kwa namna ambavyo sasa hivi unaonekana?
Ah, sidhani kama kuna mtu anaweza akatokea akaniambia hivyo.
Kwa sababu pengine kuna watu washaanza kucomment hivyo kwenye page yako.
Yeah, no, no, no. Sijaona.
Okay, Marioo, kwenye show yako ulifanya Moshi, kuna t-shirt ambayo ulikuwa umepanda nayo jukwani, ilikuwa ina picha ambayo hatuwezi kusema kwamba ni Yesu, ila ni picha ambayo imekuwa ikitumika sana kwa imani hizi, lakini umeona pia kwenye cheni ambayo uko nayo pia same iko hivyo hivyo.
Yes. Yeah.
Ni kwamba ni aina ya muonekano unapenda picha hiyo, unaipenda sana iwepo mwilini mwako, au ina kitu gani ndani yako mwenyewe binafsi, ukizingatia wewe ni Muislamu?
Unajua sometimes tunakuta tu vitu ambavyo vipo kimisingi na sisi tunakuwa tunavifuata, lakini sio kwenye imani sana. Of course huyu ni mwana tu, sio Yesu pia, ni mshikaji tu Yesu. Kwa hiyo mwana tu katisha nini tunaenda naye Yesu, lakini yeah, sio chochote, sio kuhusu imani.
Unamkubali? Okay, sawa. Hapo hapo pia kwenye albamu yako ya The Kid You Know kuna ngoma ina sijui inaitwa, nimekosea jina kama nitakuwa nimesahau, lakini sijui umefanya na Louis pia.
Yes. Okay.
Sawa, yes, lakini ile ngoma ina kama version mbili.
Yeah, lonely, yeah.
Kuna moja ambayo inaonekana uko wewe peke yako na Aba, right?
Yeah. Yeah, na Aba.
Ndio, lakini kuna Louis,
Yes. Yuko Louis pia.
Ya Lui imetoweka.
lakini ya Louis imetoweka.
Yes.
Nini ambacho kilitokea kati yako na Louis? Lakini pia hapo hapo kuna tetesi kwamba kuna misunderstanding kati ya uongozi wako na uongozi wa Louis, kitu ambacho kisababisha mumtoe Louis kwenye
Yeah.
Biashara.
Tofauti imetokea kati ya Louis na management yake. Wameshindwa kuelewana, so management yake haikutaka Louis awepo kwenye ile ngoma. Kwa hiyo sikuwa na budi kumtoa, japokuwa iliniwia ugumu kwa sababu walisema siku ya mwisho. Yaani nimetoa album tarehe 9, tarehe 8 wamesema kwamba bwana usiku, alafu bwana tumeshindwana hivi na hivi na nini. Kwa hiyo ikabidi mimi ni pale pale nibadilishe reverse. Yaani dakika ile ile nichanganyikiwa, lakini nikaona hivi vitu vidogo haviwezi kunishinda. Mbele ya Malume nikabadilisha reverse asubuhi, kwa sababu ngoma zilikuwa zishapanda, ndio ukuta ile verse ya Louis ikawepo, baadaye ikatoka, lakini tukaipandisha pia na ile ngoma nyingine. Lengo ilikuwa ni kutoa ile ngoma ambayo Louis sauti yake ipo na management yake ilikuwa haitaki kwa sababu ya wenyewe, kuna kitu walishindwa kukubaliana baina ya Louis na management yake zamani.
Sawa, na tumeona hapo karibuni umeenda Dubai na umekaa muda.
Yes.
Na mtu akikuona Dubai wewe ni msanii atakahisi pengine umeenda kikazi. Wengine watakahisi pengine umeenda kupumzika baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu album na nini.
Yeah. Kweli.
Okay, ni nini ambacho kilikupeleka Dubai na kipi ambacho umekuja nacho pengine kwa ajili ya mashabiki?
Dubai naenda tu kupumzika kwa sababu ya kazi na nini na kujipongeza kwa kazi nzuri, lakini bahati nzuri au bahati mbaya.